Kuna game moja mi hukumbuka mpaka leo yenye nilikubali yenye Kimanzi pia ni coach. Tulikuwa tuna play against Mathare. Na ujue Mathare, Kimanzi mwenyewe ni legend wapi? Mathare, as a player, as a coach. In fact, amewapatia their only league. Sasa hizo games zilikuwa ni kama derby, yani ya macoach, unaona, because hao macoach wote, akina Ukumbi, akina nani wote ni kama ni watu wa Kimanzi juu through hiyo program ya KNVB. So ika happen dakika ya 6 ama 7 Abawa, jagol wetu akapatiwa red card.
Akifanya nini?
Alishika ball nje ya 18.
Niaje wase, leo tunakuletea show deadly. Tumekuwa tukiona hizo feedback zenu, mnaleta wao pale kwa comment section, lakini hakuna noma. Tumewasikiza, mmeitisha legend hapa. Ray anasema the best number 10 ashaiona. Nyama manze. Karibu pia.
Asante manze. Nikawia kukaa mko isho nakuja kuja lakini narudi. Narudi ni kusearch. Osumba vipi ba?
Niko fiti Ray.
Umeficha.
Niko bwana.
Hii ball yetu umesema tu uliisare ukaenda.
Niko kwa ball tu, ni venye siko kwa hii ball ya juu, unaona? Juu siku hizi nimefocus more na ball ya huko chini, hizo ma county, marijo na ligi za huko chini, but niko kwa ball.
Hey, wale wazee wana watch ball size ndani wanajua Bryan Osumba ni nani. Hey, one of the best number 10s. Kama umjui tafuta, uliza mtu hapo kando yako ama tafuta tu story yake. Osumba was one of the best players na nilikuwa fortunate nilimget those ale anaenda kumaliza career. Tulikuwa pale, tulikuwa timu ingine hapo manze, sipendi kuiongelea. Tunasumbuka sumbuka tu but venye umesema Brian. So sasa uko huko kwa Rijo. Uko aje? Unadu nini? Uko kwa timu gani? Iko aje for you?
Okay, for a long time nimekuwa na timu ya mtaani na tunaisupport sana, inaitwa Utawala Youth. Nafikiri pia unaweza kuwa pia umeisikia. Tulitoka nao from sub county, hiyo ni nikiplay bado huko ma 2016-17. Tumegrow saizi tumefika Div 2 ya Central. And so hapo ndio nimechoose ni focus more on player development na kuna mahali penye nilitoka, unaona? So ni team fiti, ni team deadly. Na pia kama coach pia saizi inafaa pia ukam pia utusupport kidogo pia.
Mi nitakam Papa ndo like hawa macoach wetu. Mi nitakam ni support, ni unipe session bana nipange. Nitatokea.
Lakini leo ukipewa session tunataka kuona ball kama ile ya jana. Si hizi zingine.
Na pia unipe facility basi. Nige facility tu nige balls, mi nitakam ni do sessions.
Nasema si mpira tu ya maji peke yake.
Bro, unajua jana kwa Twitter niliona post fulani mfano wa Kenya alikuwa na interact.
Mpira haichezwi na maji.
I think post ilikuwa ya Uguda. So alikuwa anasema list of players wenye wamesuffer ACL injuries in Kenya. Hey bro, mafano anacheka anasema hapa ni zero intensity, hatuwezi pata ACL injuries.
Yeah, but Papa huwezi to blame. Intensity inakam pia na facility. Pitch zetu pia ball ina bounce manze tena. So hapo kwa speed kidogo, yes, we need to work on it as a component kuileta kwa game, but it will take time. Pole pole tutafika hapo. So Osumba, mi nitakam kusupport. Mi nikicheza KPL manze ulikuwa one of the standard players. Sijui ulianza ball wapi?
Okay, ujua by the perception hapa nje imekuwa that nilicome tu from nowhere. By the literally, una meet na players, ujua players wengi walikuwa ni wa Jogoo Road, upande za Dago, upande wa wapi. Yaani hata niseme tu kwa mtaani. But then una meet na msee anakuuliza, na buda, lakini wewe sasa wewe ulikuwa wapi wewe? Ulitokelezea na wapi, unaona? But ball yangu nimeanza nikiwa mdogo sana pale Maisa. Nilikuwa nikiplay pale Baba Dogo Babes, iko pale Baba. And in fact hata my coach then nikiwa under ilikuwa ni msee pia tunamjua huyu anaitwa Okoth Gatuso, ndiye alikuwa coach wangu.
Na pia kwa hiyo team tulikuwa pia na players kadhaa kama huu Kapi wa Gor Philo tulikuwa naye kwa hiyo team. Nilikuwa pia nikiambiwa pia na bro pia juzi ati pia kuna uchali wa FC striker wao sijui Omuni pia alikuwa, though mimi nao sikumbuki juu nilikuwa mdogo sana then, unaona. So nimeanzia maisha mimi and then nikaplay tu hizi za chuo, primo, high school. Alafu from high school to direct to nikajipata niko nimeingia Gor, unaona. Because after chuo just the normal to life ya mtoi tu ya after chuo tu mtaani umekaa tu kuna time mingi sana, unaona. Nimekaa hapo tu nikisema nangoja kwanza hapa za chuo zitoke results niingie kampo maisha yasonge. Boy tu mwingine akanikamia asubuhi day fulani tu 6 asubuhi, "Brown, aje? Kuna trials za Gor, twende." Nikaangalia sasa, okay, twende. What's there to lose? Mimi nikaishia tu hivyo trials. Nikapiga day 1, nikaambiwa baki day 2, Boss, after wiki moja niko Gor. But then ilikuwa so surprising. Na hata by the sikuwa na any expectation by the ati my future nitaka kuplay ball. Nikawa tu nimesha hapo kwa sababu niko free. Acha tu niishie nikajibambe. But hivyo ndio niliingia ball sasa.
Nani alikusupport sana financially kwa hiyo journey yako ukikam until that point?
Mi now basically everything nita owe to my parents, ona, Walinisupport sana because from their side hizi mastori za academy tukiwa wadogo walikuwa walitupatia hiyo platform, wewe enda, unaona. But now nakumbuka nikiwa class 7 ilikuwa niishie ile cup ya Norway. Hapo tu ndio kiasi tu alinifail kidogo tu, aliniambia, "Buda, we baki hapo ujue usome, next year uko exams. Sasa saizi hapana, huwezi enda," unaona. So that's the only part tu yenye sikuendanga, but mzae mi alinisupport sana na mother pia. Walikuwa hapo throughout kwa hiyo period yenye niligrow kiball.
Vile ulisign Gor, ulikuwa intimidated na your teammates ama ulikuwa tu sawa, ulikuwa excited?
Boss, mimi sikuwa na any expectation. Acha nikwambie tu ukweli, unaona. Mimi nikiingia Gor, hata by then sifikiri kama kwa akili yangu nilikuwa nikijua ati kuna ligi serious hivyo ati ya Kenya, unaona. Mimi tu nimeenda tu kupass tu time. Nikachukuliwa, kiasi kiasi nikaishia mtaa nikamwambia mzae, "Niaje mzae, nimechukuliwa Gor." Akaniangalia akaniuliza, "Gor Youth ama?" Nikamshow mzae zi, na Gor yenyewe, unaona. And so mimi nikiingia kwa ball sikuja na ile ati mentality ati nataka kuwa the best player, unaona. Mimi nika tu nimechukulia very lightly. Juu nilikuwa nikijua my future iko wapi? Kwa education. Ile vako tu ningoje results zikuje, mimi ni switch, unaona. So hata nikienda huko sikuwa na hiyo mentality ati ya ati hii ni Gor, ni timu kubwa, ni player mgani, unaona. So ni vitu yenye nililearn sana nikiwa ndani ya Gor. Niko like, aya, okay, kumbe kuna kitu kama hii, because I think after kuchukuliwa, after wiki mbili tukaenda ile tour ya Nyanza ile Nyuwanga. Sasa ndio ukiishia kila mahali una mafans ni wengi, alafu ndio unakaa unacheki yenyewe hapa yenyewe kuna kitu, unaona. So ningesema sikuwa intimidated per se, and then pia the first year nikiwa Gor sikuplay sana, unaona. I think niliplay game kama sita ama saba peke yake. Because time mingi kulikuwa na players wenye hapo walikuwa established, wale akina Habil, alafu pia ndo mwaka pia George Blackberry pia akamekuja pia, unaona. So kulikuwa na players wengi sana, unaona. Na juu mimi nilikuwa bado mdogo, nilikuwa tu shule yenye time yangu itakam. So sikuwa na pressure hiyo kubwa ati ya kufeel pia ati hiyo intimidation. And then pia my focus pia nilikuwa sure sio ball peke yake, unaona. So to me haikuwa inipea hiyo pressure ati lazima nimake na ball sana kwa sababu niko sure niko na option nyingine ya life, unaona.
At that point ukikuwa uchezi magame ilikuwa tough for you ama ulikuwa tu unaichukua kama kawaida manze? Ni game tu utapata time.
Nilikuwa nikichukulia more kama learning process, unaona. Na believe kwa hii life kila kitu iko na steps zake. Huwezi ingia tu leo kwa tu any place na ushikilie, unaona. So what I used to do ni kuangalia my competitors. Let's say napiga na number 8. Competitor yangu ni nani? By then ilikuwa ni Ibu, kulikuwa na Peter Opio, kulikuwa na players pia Wengine hapo walikuwa poa sana. So ningekaa pia ni wa watch, unaona? Ile tukitrain, unajua kuna ile ball yako uko nayo. But pia unaangalia pia huyu mtu mwingine ako poa nini?
True, true.
So unaweza kaa hivi kwa zoezi uangalie mtu, ucheki player kama ule Peter Opio, kabla receive ball amesha scan mara kama 6 ama 7. Yaani alikuwa tu yani ako tu rada tu, unaona? Wacheki yani mtu kama Ibu, first touch yake akichukua, haichukui hapa kwa mguu. Anaichukua kama ameshaenda kando ama ameingia, unaona? So sikuwa na mbio mingi by the way ya kucheza, but nilikuwa nikijua hii mwaka kwanza ni ya kulearn, unaona? And also the good thing ni coach wenye tulikuwa naye Gor then. Kulikuwa na ule Sianga na Gido. Walikuwa wametambua vijana mbaya, unaona? So walikuwa wanatupatia hiyo confidence. Wewe buda, wewe tu iva tu kidogo tu, tutakupatia platform. So sikuwa na pressure kubwa ati sana ya kupelekwa first year, but nilikuwa tu nikijua kila siku ni kujituma tu ni improve, alafu nitafika.
So the next season ulipata playtime?
Next season,
After your first year.
The next season ilikuwa very funny sana kwa sababu nilianza kuplay almost game 5 6 mfululizo non-stop. By then coach ilikuwa ni Zico. Beshte yangu sana. But mtu very funny sana. Nakumbuka tukaenda kupiga game ya Sony pale Awendo. Nikaanza kama offensive. Nikapiga game safi. After game nikaambiwa na kina Ibu na kina Church, "Hey buda, umepiga poa sana. Hii umeshikilia hiyo position." Game next ni Mathare. Nimetrain the whole week na first 11. Na ukumbuke by then ilikuwa the prime Mathare. 2008 waliwin ligi, so 2009 ndio hawakuwa kuchukua, alafu sasa ni 2010. Buda, wiki mzima nimetrain. Ikafika Friday, wakina msquad, venye imenimioza jua hapa kuna kitu. Siku ya game tena sikucheza. After hiyo tena nikakalishwa tena the next game after hiyo Mathare, Terrace. Terrace, Terrace. Fika mid season, Gor ikasaini watu 10. Ikakuwa tena ni team building. Watu wakapelekwa Loitoktok. Ile team building. Buda, list imetoka tena, siko kwa hiyo list. Tulikuwa watu kama wa saba wa nane. Watu nakumbuka wenye tulikuwa hapo ni mimi, kuna ule Boni mwenye alikuwa Ulinzi, kuna ule Waweru, ule mwenye alikuwa Thika na Ulinzi pia, ni coach, tulikuwa watu kadhaa. Tukapiga na simu majamaa, tukajiita meeting kwanza. Majamaa, watu wako huku, itakuwaje? Tukabebana tu mdogo mdogo hadi kwa Rachier. Buda, hapa kweli hatuna future. Tukabonga naye, akatupatia release. Hapo ndio nika switch nikaenda Mahakama sasa. Kuishia huko, second leg ilikuwa na, by then teams ilikuwa 16, si ndio? Nilipiga game I think 12 ama 13 out of 15. Na after hapo sasa ndio nika pick sasa kabisa sasa.
What's that like, your transition ya kutoka one of the best teams manze kwenda sasa, because ni kama umeenda sasa kujirebuild pia?
In terms of the pressure, una feel iko a bit reduced in terms of unajua ukiwa Gor kila kitu ni kubwa. Alafu hata zoezi kuna fans wana watch zoezi. Sasa buda hauwezi kaa tu hapo uzubae zubae, but from a personal level to me ilinipatia hiyo time ya kujiekea hiyo pressure sasa kujibuild, because niliangalia from that, nikiwa hapa sikuwa nikicheza, nikivuka timu nyingine pia nisicheze hapo kweli sasa itakuwa imeniprove pia mimi siko hiyo level, unaona? So kuishia huko nayo nikajisukuma kabisa na nikapiga game 13 out of 15. Hii hapa na show kuna kitu tulikuwa tukifanya. Unfortunately team ilishuka because hiyo first leg walikuwa wamepata ilikuwa ni points 8. Then second leg tukapush tukapata points, tukamaliza na points 33. So cheki second leg tuli work better, but by then unfortunately team nayo ilishuka. But at a personal level nilijimarket vizuri because vetu team ilishuka tu hivi nilikuwa na maoffers kadhaa, and then ndio nikatoka hapo nikaingia KCB sasa.
Every time ukiget offer, wewe ulikuwa na consult nani? Because umesema dad ndo alikuwa na kusupport mbaya. Were you considering input yake ama ulikuwa tu make decision for yourself?
Okay, mzae unajua alinisupport mostly kwa hiyo process until hapo Gor na Mahakama, but after nitoke Mahakama, by then nilikuwa nimesha make friends kwa hii football circle. And so anytime nilikuwa na any issue yenye ni football related, kuna watu kwa hii ball wenye nilikuwa nikibonga nao.
Na si mtu ati mwenye ndio ameingia kwa ball. Ni watu wenye wamekuwa kwa hii ball for too long. Kwa sababu nilikuwa na mabeshte kwa media, nilikuwa pia na mabeshte wengine pia kwa hii kampuni ya SuperSport. So ilikuwa easier kujua nikiona hii issue naongea na huyu ama na huyu ama na mtu mwingine. Unaona? Because unajua pia ni poa sana pia kama player, ukichukua advice usichukue only from one source. Ni poa pia ni usikie from different people with different minds. So I think the best thing that happened to me was that at an early age nili realized that I need to make a network ya mabeshte with different profiles. Ndio at least hata kupatia advice inakuwa rahisi.
Ah, okay.
KCB ilikuwaje? Kulikuwa na signing fee hapo mzee?
Ah, KCB buda haikuwa nayo.
Hello?
Ah, buda haikuwa nayo. By then unapiga hesabu ni 2011.
But salary ilikuwa poa.
And then kama player mdogo by then I think nilikuwa 19. 19 ama 20 maximum, unaona? Mimi thought yangu ilikuwa nini? Kucheza ball, unaona? That's why hata nikichukua hiyo move ya KCB, nilikuwa nimepiga hesabu ya place yenye nitacheza. So okay, ile advice nilipata poa initially was that ndio ukuwe na stability ya kuplay ball, play na teams za institutions mostly. Because ukiangalia in terms of pay, ukiangalia in terms of the way they are organized ni better kuliko hizi teams za watu binafsi, unaona? So hata kucheki my trend after hiyo move ya Gor ilikuwa ni Mahakama, ilikuwa institution, KCB, Tusker, alafu nikamaliza na Posta, unaona? So I think nilikuwa nikivalue more hiyo structure ya the team as compared to hizo other issues nikicheza ball.
So,
So KCB ilikuwa team poa na ni team yenye pia ilikuwa na confidence na mavijana.
Juu unajua saizi hata ukiangalia ball at the time, I think hiyo ndo time ball Kenya ilikuwa ina grow because kulikuwa na DStv. If you talk about Osumba, unaongelea KCB, Tusker. Nini ilikuwa different KCB una feel? Yenye ilikuwa uli hit form, kuna some good seasons hapo.
Naweza sema ile mkono ya coach. Juu nikiingia, ule coach mwenye alikuwa before, singe prefer kumtaja jina, alikuwa coach mpoa, but alikuwa coach mwenye anajiekea vitu. Ni coach mwenye unaweza piga game, after game, let's say uli make some mistakes, hata kuambia we game next, uko nje. But hiyo mwaka ya 2013, kuna coach, head coach ilikuwa ni Abdallah Juma, alafu alikuwa na assistant, alikuwa anaitwa Coach Ted. I think alipiga tu hiyo one season, then after hapo akaishia US. Au majamaa, kama umework na Juma, unajua ni mtu mwenye haeki kitu kwa roho, ne? Yeye kitu yote anakuambia, unaona, eh? Alikuwa ni kama father. Ile pa kwenye kitu yote tu, Osumba kuja hapa. Hii na hii hapa, hapana sijafurahia, ifanye hivi na hivi. Na si mimi peke yangu, ilikuwa tu pia kwa ama players wengine, unaona? And I think that was the first time nilikuwa introduced kwa hiyo role ya number 10. Because in fact hata most of the work ilifanywa na huyo Coach Ted. Alikuwa akielewa sana ile pa kwenye alibuild hiyo team. Okay, the first 4-5 games sikuwa na play sana, but after tuelewane na yeye, hata ndio akanishow buda nataka hiyo uplay number 10. Hii ball ikianza, normally kulikuwa na system. Ball ikianza inaanza to the right. Huyo stopper right hakuwa mzuri sana on the ball. But sasa yeye akishaenda huko amepressiwa, anarudisha kwa Gaza. Gaza alikuwa poa sana na ball.
Okay.
So akaniambia wewe ikienda huko wewe tulia tu, kaa huko juu kama striker. The moment imefikia Gaza ninakunya hivi kichwa. Sa break kujia ball.
Drop.
Hiyo moment umebreak hiyo, uple uko nayo, umeshambeat na almost 2-3 steps. So I think hiyo input hiyo. And then akaniambia boss, anytime unachukua ball, unapiga touch ya kwanza pass, uanga miss pass. Ikufikia kaa nayo.
Keep.
Try kwanza kuturn turn juu hiyo ndio ball ya.
Yeah.
So I think the fact that huo coach walikaa chini wakanielewa kwanza, alafu wakanipatia the correct advice, ndio ilifanya nikagrow na nika hit hizo levels za juu.
Hiyo season
Umemention naturally ukireceive ball your first instinct ilikuwa ku pass na ulikuwa na lose, si ndio?
So alikushow ukae na ball.
Yes.
Did you have to do any other work, like work on your physical conditioning to be able to keep the ball? Because maplayer wengi husikia keep ball, but more often than not, huwezi keep ball, hauko ready physically. Did they put you through any special training for that?
Okay, hakuna special training walinieka for that specifically, but as a team, what we used to do was to create hizo moments za kuscore goals. Because KCB used to be a mid-table team, haikuwa inafunga bao mingi, unaona. So kenye tulikuwa tukifanya attackers every for 3 days out of the 5 year training, tulikuwa tunakuja half an hour early. Tunafanya hizo drills za finishing, hizo passing nini kila siku.
Finishing.
But now for me personally, nilikuwa nikitrain extra. Juu my day ningeamka kitu kama 5:30 hapo, nipige rodi.
Every day.
Okay, nilikuwa nikibadilisha, niko sure kwa hiyo wiki at least mara tatu ilikuwa lazima nipige extra. So either nipige rodi asubuhi ama nikapige mlima. By then mahali penye nilikuwa ile place nilikuwa nikistay huko Utawala, kulikuwa na mlima ingine poa sana. Nakimbia kama hapo almost dakika 10, nikishafika huko napiga mlima almost 10 reps. Explosive, ile unakimbia juu alafu una jog back. After hiyo tena nakimbia mpaka mtaa. Nafika mtaa na shower, napiga breko, natoka naenda wapi?
Tizi.
Zoezi. Na nikifika zoezi, nimejiambia kwa akili that hakuna extra nimefanya. Unajua ni easy ufike huko, alafu kupatiwa tizi, ufanye kujua nishawaka. Nikifika zoezi buda hakuna extra nimefanya. Tena hiyo ya zoezi napiga 100, unacheki. So because nilikam nikagundua keep ball, fat unatumia more energy than time yenye ham keep ball. So hiyo extra work hiyo ilinisaidia. And then also for me I had to do it in the morning. Juu mimi tangu nikuwe Gor ilikuwa tu after zoezi boots naenda shule. Chuo natoka 8:30 usiku. So nisipofanya asubuhi nitafanya saa ngapi? So hiyo extra ilikuwa ya kucreate hiyo stamina hiyo.
Mlikuwa na partnership deadly sana na Lwanga. Una feel kwa nini ilikuwa hivyo ama ilikuwa tu natural?
Siwezi sema per se ilikuwa natural. I think ilikam juu ya kuplay together for some time. Juu Ng'aa tulipatana naye pale mahakama. Mahakama tukapiga naye 6 months and then team ikashuka. Kila mtu akavuka njia yake kufanya nini? Kusakanya. By the time nafika KCB, napata Ng'aa alishafika mbele yangu. Tena tukapiga naye hapo 3 years. Sasa tukitoka tena KCB tena, tukatembea na yeye, tulipigwa simu same time, unaona, tukaambiwa buda kujeni Tusker. Tukaitwa day fulani jioni, pale Roasters, tukatembea mimi na Ng'aa tena hivi. Tukakaa chini, tukaongeleshwa the same time. Hata haikuwa ati wewe toka tuongee na huyu. Buda tunataka nyinyi wote kaeni hapa tuongee.
Nyinyi wote muongee.
Hata mshahara yenye tulipatiwa Tusker ilikuwa moja. Juu by the way, ilikuwa very funny by the way, unaona? Ilikuwa moja ile moja ile mara first mnabonga, mna agree, alafu sasa mna then ndio ikapatanga saa after tumekaa na tushagree mpaka pay. Sasa kesho yake ndio ilikuwa zile awards. Nikapata ile midfielder of the year. Hiyo siku tena nikapata ofa zingine mbili nikiwa tu hapo kwa awards hapo. Ai.
Nani na nani?
By then kulikuwa na Sofa na kulikuwa pia na Ulinzi then. Kesho yake nikavuka chuo juu nilikuwa na exams in 2 weeks. Nikifika huko nikapigia CEO wa Tusker ule, nikapigia Obinya. Boss ni aje? Itabidi tumeongea, uniongeze do. By the way, nilimpigia.
Uzuri uko umesign.
But tuko tumeongea lakini bado hatuko tumesign.
Good.
Lakini buda team jo ikikutaka wanga tamu sana. CEO alikuja mpaka chuo Strath. Tukakaa kwa ndai yake, tukaongea tena, akasema sawa haina shida, nitakuongezea. Mimi after hapo nikapigia Ng'aa nikamwambia buda, wewe jua mimi nimeshajitetea.
You're a good friend.
Ujo mlikuwa naye mkiagree ya kwanza.
No, no, you're a good friend. You didn't have to do that. You're a good friend.
Wewe niambie later kuja gunjwa tena ati bwana jua ati hapana. So ndio mimi nikamshauri buda, mimi jo kuna venye jo nimeongezewa kichwa. Akaniambia na sasa pia mimi nikamwambia buda, Nikamzangaa, uongeze do umeshinda nini wewe?
Lakini manze, hivyo ndo ukaenda Tusker.
Hivyo tu.
Na kushinda ile midfield of the year, feeling ilikuwa aje for you? Ulipiga assist ngapi that year?
Hiyo mwaka nao kweli ball ilikubali. Nilipiga assist ilikuwa ni 16 ama 17 hiyo season.
Then bao nilikuwa na bao 5, I think ni bao 5. Bao zilikuwa mingi but mingi zilikuwa sasa zilikuwa 6, 16, 17 hapo.
No injuries the whole year. Every game ulikuwa ndani.
Okay, si kila game. That's the year yenye nimekuambia the first 5-6 games sikuwa nikicheza. Then it used to be so funny that tukishinda siingii kabisa. But tukiwa chini immediately tu tukirudi second half ndani. But after game ya sita ya saba ndio nikaanza kuplay. But ilikuwa mwaka poa sana kwa sababu ushaona ile mwaka yani una enjoy ball. Hiyo mwaka na ilikuwa tamu sana. I think nimeenjoy ball 2 years. 2013, 2014. Hizo mwaka nayo ndimu yani unaamka yani ball kila kitu ina happen venye unataka.
Uko happy.
Nyinyi watu wa mlima mnakuwaga na hizo, hata huyu atakwambia mlima ukishazipiga kama 40.
Unajua huyu best yangu sana, I think juu tunafikiria the same sana.
Alikuwa mtu mlima pia huyu?
Hapo janki mbaya sana. Huyu jamaa mbaya sana.
I think tukipatana na Osumba Posta, I think we were very alike. Abongi sana. Siongei sana, mimi pia na work tu chini ya maji. Kwa pitch pia mimi sitaki ball kwa space. Nataka kwa mguu. Yeye pia najua ana like kwa mguu. So a lot of things zenye nilikuwa nachekea kidu, especially venye alienda Tusker. Kwa shindo huyu msee anaduaje hii kitu? Ana dominate game na ball zote ziko kwa mguu. Yeye haendi kwa space. Hizo spaces hizo ni watu wako wa siaka. Yeye anaweza dominate spaces. Na I think in my opinion football is about spaces. If you win the spaces battle, you win the game.
Uko ndani.
Kama una wazee wa kudominate hapo hizo spaces ume.
Huwezi toboa.
Yeah, so Tusker ikakuaje because umeenda as a big player. I think coach alikuwa Tusker alikuwa Kimanzi at the time.
By the time tukikuwa kwa the first negotiation, Tusker haikuwa na coach.
No.
Au pia walikuwa pia under transition. Hawako na coach, so ilikuwa ile tukisign, tusign kama ofisi. So the reason was that mbona hatukusign document was because by then pia walikuwa pia wakibonga na coach. Na by then sawa walikuwa wanataka kuchukua Kimanzi. So after walimchukua wakamshow, "Hey, coach ni aje? So far tumeongea na hawa players." I think walimpata list ya watu kadhaa. Coach akamshow sawa, kama ni Osumba ni sawa, unaona? Kama ni ngani ni sawa. So ndio nikiingia sasa by then I think hapo ndio at least for the first time nilifeel hiyo kidogo intimidation because niliingia kwa dressing room alafu unaangalia majina zenye zimekuwa kwa hii ball, watu wenye tumewatch pale Harambee wote buda wamekaa hapo. Nikiangalia midfield ile nimeingia kwa hiyo team kulikuwa na Osborne Mande pia amesainiwa, tumesainiwa na yeye. Kulikuwa na Nzomo pia tumesainiwa na yeye. Watu wenye walikuwa, kulikuwa na Ucho kwa hiyo team, kulikuwa na Uche, kulikuwa na Tololo, alafu sasa pia mimi pia ndio pia nimeingia hapo. Kulikuwa pia na Victor Ali. Buda unaingia hivi ukiangalia, buda huyu hapa amecaptain Harambee, ule amecaptain Harambee. Huyu yani hiyo Harambee ameingia venye anataka. Nikakaa nikajiuliza, we, nitaplay kweli? Na jamaa ni sawa, ni ball, wacha tupatane wapi?
Grau.
Tupatane ground, unaona? But my first instance nikipatana na Kimanzi, aliniita. Akanishow, Osumba ni aje? Kwa poa, nimekuwa nikikucoach sana na baadaye nafurahia ball unacheza.
Cheza.
Mimi nataka ujitume. Ndio kitu aliniambia buda.
You're 23, 24 at this point or older.
Akaniambia usi lose focus, wewe jitume. Last year ulikuwa the best midfielder, si ndio? Nataka sasa ukuwe the best player hii mwaka. Wewe fanya nini? Jitume. Na so tuliingia hapo tukawaka.
Mwanzo Osumba unajua nilicheza, I think nilifunga first goal 2014 versus Tusker. Ndio ilikuwa first KPL goal. Hatuendi mbele papa. Nikaa kwa bench hivi naona jezi hapo. Hii timu ya hawa wasee ilikuwa timu noma. Hatusongi mbele City Stars. Na si ati hatuna wasee. The most experienced players here nilicheza na kina Bagaya, the most experienced team City Stars ilikuwa nayo.
Bagaya.
Kina Mboko, tulikuwa na team poa. Daisha ako pale. Bro, hatuendi mbele. Tusker imetupin. Tulitoa point hiyo game, sitaisahau. Nilifunga bao last minute, ndo coach wako ndo alikuwa mnaijo, Ofuoko. Ofuoko ndo alichezesha hiyo game last minute, alichezesha 10 minutes nikapiga bao tuli 1-1. Nilienda home nikiuliza Jesse, na hiyo timu mnaduaje? Because hiyo kitu nimeona leo si kawaida. Akaniambia, Ray bana, finishing practice ya hapa ya Kimanzi. Ball zimejazwa, ni finishing noma.
Mtongo ilikuwa noma hiyo timu.
Hey.
I think hata mazoezi ilikuwa ngumu kuliko game.
Competition iko high.
Ilikuwa ngumu. Jua, nimekupatia tu list ya midfielders, ndio? Pale juu sasa kwa striking kulikuwa na Jesse Were. Buda ameiva. Uko na Tololwa, uko na Ng'aa, uko na Dunga. Buda, hapo hiyo position nataka mtu mmoja peke yake.
Moja tu.
Bosi kanafika dakika 60, sasa tumeplay vibaya, kocha anawatoa wote, aingiza watu wengine kwa sababu kila mtu ako juu. But si uongo. Na by the way, mimi kenye sijaelewa mpaka leo ni hiyo team haikuwin ligi aje. Juu now 20, ilikuwa 2014, si ndio? Sasa 2015 sasa bado team ilikuwa hivyo bado, tukaongeza mpaka Hama.
Ilikuwa sasa 2015.
Bado hatukushinda kitu yote.
Story yangu na Tusker 2015, naambiaga Gogo kila saa tukipatana na Gogo nacheka. Naambia Gogo 2015 ndo mimi nilikuwa poa kiball kabisa. Kabisa, form ilikuwa imehit. Tulienda tukicheza na Tusker macha. Mzungu yani tuko na details penye Tusker wako defense yao Watudo akina Situma.
Mko prepared.
Mtu wangu tumesukuma Tusker first 35 minutes. Nikaambia Gogo manze, hii intensity iko juu. Game ikiendelea 40th minute 0-0. Half time 3-0 down. Jesse Were hat-trick. Half time nauliza Gogo nini na happen hapo ndani?
Wamepigwa 3 goals na 5 minutes.
Bro, na tumepata chances huko na Gogo, si ati tuja get chances. Walikaa kwa game but quality yao ilishow. 5 minutes 3 down. Sasa ni tusifungwe 5 second half. Hiyo ndio hii team yenye Osumba alichezea. Sijui hiyo team ilikuwa, I think one of the best teams nimeona kwa KPL. The best. Mkapiga season ngapi hapo?
Nikiwa Tusker nilipiga seasons kwani 6. Juu tulianza hiyo 2013, nilitoka 2018 September. I think that should be almost 6 seasons. Na pia tulikuwa pia na macoach kadhaa pia hapo. But I think hiyo period ya Tusker hapo ndio by the way I think ilinishape sana kiball. Na juu kuwa pia na coach kama Kimanzi boss, hautafikiria ka player. Hiyo nakuwa sure, hautafikiria ka player. Juu anakufunza, akufunza kwa mechi fanya hii kitu. Anakushow mbona anataka ufanye hiyo kitu. Ndio pia ukiwa pale kwa grao uko able kujimekia hizo decisions. In terms of midfield alikuwa anatupigisha rotations. Kulikuwa namba mpaka amezipatia namba, kuna 1 2 3 4. Na unajua ndio mzi grasp, mzishike. Kwanza mnazifanya bila ball, bila opponent. Ile number 1 to move hivi. Number 2 mpaka utushika.
So you guys were actually training for real, not this just going there to run laps and you go home.
Boss. Kimanzi yuko prepared.
Bro, hii team yako, I don't know if it's the right team, but kuna time nilienda kuona game usiku. I always remember this game, Tusker na Nakuru All Stars. Why? Because it ended 5-0. Here's the thing. It's the first team nilishaona kwa KPL. Kulikuwa na Danson Kago hapa, Kimani. Then I was young. I was about 18, 19.
Jesse yako juu.
And I kept asking my friends, it's the first KPL team nimeona the wingers don't track back. Wanasimama wide. They don't track back. They don't defend. They don't press. But when they get the ball, na nakumbuka, why nakumbuka hiyo game sana. Unakumbuka ile boot yetu ile ya socks? Ndio ilikuwa imetoka, ile Nike, ile, yeah.
Ile yenye
Yeah.
Kago alikuwa nazo, Were alikuwa nazo za black. Hiyo day I think Were alipiga 4 goals or 5. 5-0. But Softy pia aliplay ile game. So ile game naikumbukaga because they were fantastic. They were professional. Abud pia I think was in that team.
Alikuja baadaye.
Yeah, uko right. Walikuwa na kateam.
Hiyo team bro, Aucho Ukalina Aucho mwenyewe anasukuma, alikuwa pale.
Walikuwa na kateam. Yeah, you had a team.
Nakwambia hiyo team ilikuwa complete. Alafu pia coaching yenye ilikuwa hapo haikuwa mchezo. Cause kuna game moja mimi hukumbuka mpaka leo yenye nilikubali yenye Kimanzi pia ni coach. Tulikuwa tuna play against Mathare. Na ujue Mathare, Kimanzi mwenyewe ni legend wapi? Mathare, as a player, as a coach. In fact amewapatia their only league. Sasa hizo games zilikuwa ni kama derby, yani ya macoach, unaona, because hao macoach wote, akina Ukumbi, akina nani wote ni kama ni watu wa Kimanzi juu through hiyo program ya KNVB.
Yeah.
So ika happen dakika ya 6 ama 7 Abawa, jagol wetu akapatiwa red card.
Akifanya nini?
Alishika ball nje ya 18, yeah? Boss, sasa game ni nil, tuko less. Kimanzi akapiga sub, alafu akatwitter katika hiyo commotion akatuambia sasa hii first half hatutaki results. Hizi time imebaki tutapiga 3 different formations Tukiprepare for second half. Akafanya ya kwanza, Hebu Ng'aa baki juu turudi.
Na mko chini.
Alafu after hapo ya pili akatambia Osumba na Ng'aa bakini juu, alafu akachukua Kimani, Aucho na Mande, akamwambia wapige one line kwa midfield. Ile yenye ball ikimove na move kama line moja.
Slide.
Alafu akatuambia huko juu msishuke. Ball ikipotea wewe simama, lakini ball wakiwin wawapigie msipoteze. Make sure mmechezea boss. Tukapiga first half, akatuambia sasa half time, akatuambia sasa hii top play hii ya mwisho yenye tumetumia yenye Osumba na Ng'aa wanabaki juu. Boss, hiyo game tuli win 2-0. Mpaka Na red.
Na red. Na 84 minutes.
Yani ile But the most coaches wangesema nini? Mtu baki moja to fall back, si ndio? Yeye ali compromise kwa midfield. Na boss, hiyo game nikapiga bao ngapi?
Mbili.
Bao yangu mbili. Na tuka win game. Hapo ndio unakaa yenyewe unacheki yenyewe coach kuna kitu anafanya.
84 minutes.
Mimi nakwambia.
Sio mchezo, bro. Quality. The quality there was good.
Bro, I wanted to ask you this, but we kind of went ahead. School football life balance. Uko Strath Academia matters. You can't just go there and waste time.
A lot. A lot.
How are you juggling that? And also, your fellow students, did they know unacheza ball ama haikuwa?
Okay, I think from the onset, nilikuwa wired for that life, ona, because nimekwambia niliingia Gor hata before nipate my results. So hata nikipata hii yangu ya high school results ilipata nikiwa kwa grao. So nikaingia campus nikicheza ball. So the first times ndio ilikuwa ngumu because once imagine umetrain from 9 mpaka 12:31. After hapo naishi Utawala. Nikifanya makosa, alafu si Utawala saizi ati barabara saizi ziko. Nikifika pale Utawala, alafu tena nitoka ati nifike UON, buda haiwezekani. Ilikuwa yani nikienda home najua hiyo siku nimemiss class. So ilikuwa nikitoka naingia madu kwa mabeshte, kwa kina Owiti, kina nani, naenda kwao nakula lunch na doze. Ikifika around 4 naamka navuka chuo. Napiga mpaka saa 2 usiku 8:30, naingia mat, naenda mtaani, unaona. So my whole football life nimekuwa nikisoma. So after hiyo nikaingia Strath sasa kufanya CPA. Na ndio maana nakushow pia mimi mzae play part kubwa juu aliniambia sasa ushamaliza shule na bado unataka kucheza ball. Ni sawa, but sasa since utakuwa ukilose out on experience, basi ongeza nini? Ongeza paper. So unaona? Ndio nikaingia sasa Strath kufanya CPA. So Strath bado kulikuwa the same thing tu, the same pattern tu, unaona? Bado nikitoka navuka chuo by saa 7, saa 8, class ni ya 5. Naingia lib, natoa kitabu, nasoma soma, au usingizi ikikuja, nafunga, nazimia tu hapo kwa desk. Haya, chuo sasa sikuwa nikiambia mtu yoyote. Mimi na play ball by the way. Mimi by the way maisha yangu napenda iko tu yani chini ya maji. But first day fulani nikiwanga UoN, nilikuwa na class on Sato. Boy mwingine aka huko nyuma, akachukua gazeti akaniona. Sasa mimi nimekamali huko mbele tu niko story. Akakuja akaniangalia hivi, akachukua gazeti akaniangalia akaniambia, boss, huyu ni wewe? Nikamshow hapana. Akasema acha uongo. Class nzima nikashtuka, haya, huyu jamaa anachezanga ball. Same way tuna Strath pia. Si, mi by the way siambiangi mtu. Hata saizi mahali penye niko job. Siambiangi watu ati mimi by the way, nimekuwa nikicheza ball. But kuna place unaishia. Wewe umetulia tu alafu mkoro. In fact, kuna kazi nimefanya last year. Mkoro I think ako almost 55 huko yani late 50s. Ile yenye tumeenda huko, kuna vitu kadhaa tumewafunza. After hapo jo anakama. BRYAN OSUMBA. So ulikuwa Tusker wewe. Mpaka unashtuka, unaona? So for me ni ile yenye nimekuwa tu nikitry kuibalance. Ni hectic sana, but it had to be done. And so I just had to do it, unaona? Juu pia nikiangalia saizi pia nikilook back, ime pay off, unaona?
Yeah, sana.
After Tusker tulipatana pale kwa Mailman. Hey, hiyo stint jo. Sijui kama unataka kuiongelea. Hey. For you ilikuwaje? Hey.
Unfortunately, for me niko na positives mingi sana za kudraw
Hey.
from Posta, because I think nitaiangalia kiball kwanza, then for me I think ilikuwa ni kama ni journey yangu ya kutransit ya kuingia kwa hii world ingine sasa ya corporate.
Because niliingia hapo, the first year ilikuwa sawa, but the second year mambo haikuwa poa sana, unaona. Na pia si feel kama unaweza blame any player because unapata mshahara buda inachelewa. 4 months, 6 months hamjalipwa, unaona. So basically ukiwa na familia, hiyo si life rahisi. But for me napenda kuiangalia na ile angle ya COVID. Time ya COVID at least ball ilisimamishwa. Then after 3 months tukatumiwa WhatsApp na mdosi akadai, majamaa, kama kuna mtu yote mwenye angefeel kuliko akae home anataka kufanya kazi, akuje aingie. Mimi nikajiambia yenyewe nimekaa home, nimekaa mtaa sana. Mimi nikaenda. Na ile staff poa ni by then huyo CEO ndo alikuwanga GM HR, unaona. Akanichukua, akanipeleka finance, but mdosi wa finance I think hakuwa akitaka kudeal na player sana, unaona. Akanipeleka kwa department ya planning. Nikifika nikapata huyo tukifika na yeye tukapata huyo GM wa finance, huyo GM wa hiyo planning na manager wake wako hapo, wako story mbaya. Akaambiwa ndio tumekuletea player hii period ya COVID, awasaidie kazi. Huyu madam akaamka akasema, "Very good, in fact, I have one interview question for you." Mpaka nikashtuka, kumbe tena ilikuwa iko interview. Mpaka GM akamwambia boss, iko interview, akamwambia, "No, it's only one." Akaniuliza swali, nikajibu, alafu akaturn kwa jamaa wake, kwa manager akamwambia, "I told you, you see, that's how we should be doing it."
What did she ask you?
Haki sikumbuki. Lakini nakumbuka tu hiyo response kwa sababu venye tu aliniambia juu ya swali nikashtuka, unacheki? Kwa sababu boss, mimi nimekaa tu ni ingizwe wera, unaona?
Ndio.
And so for me ukiniambia story ya Posta, nitaalign na ball alafu na venye nika transit to corporate.
So sasa at least una practice accounts. How is that for you?
Yes. Saizi ni kitu poa. I think experience yenye nimelearn kwa ball yote, hata kama inakaa worlds mbili tofauti, hizo vitu zinapelekana in terms of hiyo kuhandle pressure, in terms of hizo ma deadlines, unaona. So for me ni kitu easy na ni kitu yenye nashukuru sana nilifanya, unaona, because imenipatia a good exit plan, unaona.
Okay, because I think ile kitu tunadua shoni tunatry kusensitize wase wana play sahi. Na pia wale watu wadogo. Ati football is not as important. Kuna pia pathways more, kuna education. Unaweza get to ufanye biz, kuna vitu mob msee anaweza fuata. So kwa ule mzee mwenye anacheza saa hii ama wale wase watoi wana play, strength yako kwa hii journey yote una feel ilikuwa nini na unaweza ambia nini msee mwenye anacheki Osumba? Osumba saa hizi certified public accountant, ako poa, anaendelea tu na life yake. Unaweza muadvise nini kwa out of journey yako?
Kwa journey yangu, okay, I think the first thing ni venye tunaangalia football. I think tuna play football kama an end, unaona? In a way that tuna play, ikiwezekana tupate opportunities za kwenda majuu and then to live the life, si ndio? But ningependa after nimetoka, nime have kuiangalia from a different angle where naiangalia ni kama platform. Through football, una meet watu wengi sana, si ndio? Sasa ni wewe venye hao watu wengi una interact nao ndio itaamua what you can do or what you can achieve in life, unaona? Secondly, reality yenye iko kwa ball yetu is that most teams hazilipi poa. And in fact hata kuna team nilikuwa, ilikuwa inalipa poa then, but hata saizi nasikia pia their level pia imeshuka kidogo. And so unapata players wengi hatuwezi sema wanaweza make enough ya kujipanga for future, unaona, because inakuwa ni more ni kama of hand to mouth, unaona. But my urge to players will be that hiyo kitu yenye unasema ati utafanya ukisha retire, usingoje uretire ndo uanze. Ianze time yenye bado uko wapi?
Sasa bado unacheza?
Kama unataka coaching, anza papers zako bado ukicheza. Hata ukicheza ligi za majuu akina KDB wamezipata kwa nini?
Ukicheza.
Kama wewe ni biashara, anza biz yako time yenye ukicheza, ndio in case, because hiyo biz pia ukiingia kuna pia vitu mingi lazima ulearn. In case hata then ikianguka bado uko kwa payroll, unza remodel. But ukingoja time yenye ndio sasa umeretire, hauna income, Inakuwa very difficult ku make your move. So that will be my urge.
Mimi hapo siwezi ongeza anything, majamaa.
Mi nitauliza tu maswali hizi ndogo ndogo. Hiyo life off the pitch when we are dating, mtu wangu. Does it subtract or add to the footballer? Unaweza advise msee settle ama aende tu solo? Kuwe na mtu mmoja ama?
Sasa sifikiri kama the human nature tulikuwa meant kwenda solo. But kuna kuanga, okay, time yenye una play ball, demand huwanga juu. Unaona? Ndio upate dem ni very easy, unaona? Hata hao wenyewe ndo wanakuja, unaona? But na believe mchezaji akisettle mapema, inaweza kuwa either huyu mtu mwenye umeshaamua ni yeye, ukae na yeye, I think inapatia mtu focus, unaona? Because mimi na believe hiyo aspect ya family pia ilinipatia hiyo focus at a very early age, unaona? Because nafikiri tukiwa na Ray ndio nilitie knot. Nikafanya harusi, tukaingia sasa kuishi ile proper, but hata kabla hiyo nimekaa miaka 5 na mtu wangu, unaona? So for me, na believe kama player, tafuta mtu wako mapema, mwanze kuishi maisha. By the way, inakupatia focus sana. But ukiwa mtu mwenye leo uko hapa, kesho uko hapa, buda huwezi. Too much energy, too much expenses pia, kwa sababu pia ni must pia uimpress, ndio? Leo niko na person A, nimempeleka out hapa, kesho niko na person B. Hiyo pesa unaweza mahali uichannel, uitumie vizuri ama ujibuild nao, si ndio?
Sema ndo kwa maana sahii watu wa KPL hata wafungi free kick, hawana nguvu. Kuinua
Papa, upendi wasee wetu wa nini bana. Wako sawa.
Hapo sitaki kuingia kwa sababu
Kona hazifiki bana.
Ah, wako sawa, wako sawa. Set piece zinaingia, usiri wamefunga kadhaa. Walifungwa tu na Gor but.
Muchiri pia kila siku pia anafunga set piece, ndio?
Mshiri pia hufunga. So I think the best player KPL.
Ay, lakini bro manze, mi nakurespect sana. Huyu msee ananiambia kama goalkeeper ni wase interesting, but leo sijaijua accountants wanacheza ball. That's crazy. No wonder you lose ball kwa midfield. Najua kuiweka.
Tulipatana pale kwa game ya wazae, ana move mbaya. Siwezi mark, huyu mzee anajaribu kumtrack, siwezi mtrack. Ni poa pia at least unacheza. Unakuwa na plan bado ya jogging, hiyo plan iko bado?
Gani?
Mnaendaga jogging saa tu. Keep fit ama ulisare?
Group iko very active, Group imegrow, lakini personally mimi ndo nime regress kidogo.
Ma mtu alieka mlima kwa flats.
Unapata jo kuamka pia saa tu siku hizi pia inakuwa shida. Given pia nature ya job unajipata una travel sana, so ikifika weekend. But plan iko, nataka hii mwaka bana, nijitume kabisa bana.
Hata mimi nitajoin.
Tupunguze kitambi.
Hata mimi nitajoin.
Nikuulize bro, you given the chance, would you come back and work in football? Because uko na mind ya kuwork kwa ball, ni msee sharp sana.
Okay. Even at the moment siwezi sema niko out of football because nimekwambia tuko na team huko chini yenye tuna push push pia mavijana, but given the chance ningependa sana kuwa kwa industry ya ball because na believe kuna so many things yenye watu wenye hawajakuwa kwa ball hawaelewi.
Hawaelewi, yeah.
Unaona? Saizi angalia saizi as we speak saizi kuna pia story kadhaa inakama hapa pia za hapa kwa FKF za corruption per se. Bado hatuwezi sema iko ama haiko kwa sababu kesi bado haijasikizwa, but na believe kuna vitu mingi sana zenye zina happen wrong yenye inaweza kukuwa sorted, unaona? Let me just point out one instance yenye inafanyika huku chini kwa hii ligi ya chini, because unajua watu wengi wanafocus kwa ligi ya juu. Kuna ligi yenye inaitwa Div 2. Na Div 2 ya Nairobi inafaa kukuwa handled na NEC member wa Nairobi na wa Central, hao ndio wanafaa kuhandle. What imekuwa ikifanyika kwa the previous regime was that hiyo powers walipatianga ma branch chairman since walikuwa kwa the same team. Come this year, a new regime, hapa juu ni watu wapya, branch chairman iko mixed. Buda, imefika mahali penye sasa hiyo Div 2 imekuwa mbili. Na issue ni nini? Au ma chairman na NEC member. NEC member mmoja amevuta upande moja, mwingine amevuta upande ingi. Sasa kama teams lazima uamue na play huko ama na play wapi?
Huko.
But hizo ndio vitu yenye mtu mwenye anza kuwa anaelewa ball vizuri. Mnakaa tu chini nyewe majamaa, hapana.
Tufanye vitu for the benefit ya ule mtu wa chini, unaona? And so kuna vitu mingi mimi personally ningependa kufanya at least ya kusaidia hii ball, unaona? But again, musema kila kitu ni journey na ni pole pole tu, unaona? At least nimeshukuru nimeenda huko chini, at least nimejua huko chini venye vitu inafanyika, and given your chance hata huko juu na feel saizi niko na hiyo capacity na ni shughuli za pigwa vizuri sana.
Swali yangu ya mwisho, tunaenda kushinda AFCON ama?
Nilifikiria McCarthy aliaddress hiyo issue kwa interview ingine juzi.
Hajaiona. Papa hajaona.
Buda, si nafikiri uko kwa mtandao.
Papa hajaona.
Zi, mi nataka hii opinion ya Brayo. Brayo aniambie kama anaona inaenda kupiga ama.
Ya Brayo. Brayo ni realist, unaona? Saizi bado hatuwezi, unaona? Na si ati hatuwezi kwa sababu ati hatuna uwezo, ni kwa sababu boli yetu vile tumestructure, aje structure in a way that tuzapata hiyo win, unacheki? Hizi vitu zote ni process. But cheki the last call-ups za Harambee, ukiangalia kama 10 players different kila time, boss, hiyo haikupati growth, unaona? Secondly, ningependa our growth ikuwe internal. Si okay, saizi kuna hii approach yenye imechukuliwa ni ya kutoa the best players nje wakuje, si ndio? But what about our leagues? Pia lazima pia tu come up na plan ya kustrengthen ligi yetu, unaona?
Oh.
So until tufanye hizo vitu right, itakuwa ngumu.
Asante.
Think jana nikiongea nikiadd on that, jana nilikuwa naongea na rafiki yangu hapa, ananiambia yana feel huku kwa academies wase wa CAF A ndo wanafaa wa coach. Si kwa ubaya. Like hata tunataka ati watu wetu wakuwe fiti tu. Lakini tukishapea Papa ile introductory manze, ndo tena apambane na ule mtoi. Ina take time, by the time mtoi tunataka quality afike hiyo div yenye Osumba yuko, ina take so much time, but there's a lot of work to do for Kenya and Kenyan football. Tuna hope tu for the best, Osumba. Asante manze. Wale wasee wana watch show, keep watching. Wase wana like, endelea kulike. Hizo comments pia ziko tu fiti. Exit Show.
Asanteni.